Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote upo pamoja na mimi katika kuhakikisha kwamba unapata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote. E bwana, mambo mengi yameibuka sana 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 kutokana na kile ambacho TanashaDonna ameweza kumuongelea mtu mzima Vanny Boy, mtoto kutoka Mbeya pale ambaye anatamba na ngoma zake kibao, ambapo tuliona tu ametoa ngoma yake juzi kati ambayo amemshirikisha ama ambayo yupo na Baba Levo. Imetoka jana ile ngoma ni kali kinoma noma, ngoma ni ya kuseleleka. Lakini pia usisahau kwamba mtu mzima Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanafanya vizuri sana pale WCB. Ukimwondoa Diamond Platnumz, kwa anayefuata ni Vanny Boy Rayvanny. Na msanii huyu hapa bana anazidi kuwa mtamu, anazidi kuwa mkali kwa sababu anaweza kuwa msanii wa aina mbili, anaweza kuchana lakini pia anaweza kuimba kama kubana pua, kitu ambacho watu wengi, wasanii wengi wamekuwa wakishindwa, lakini kwa Vanny Boy Rayvanny amekuwa ni mnoma, amekuwa ni mnyuku, amekuwa akiwa vizuri sana all the time. Bana sasa TanashaDonna Oketch ameamua tu kutoa ya moyoni kuhusiana na Rayvanny na kusema kwamba Rayvanny ni msanii ambaye yeye anamkubali sana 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 kuliko wasanii ama msanii yoyote pale WCB, ukiondoa mtu mzima Diamond Platnumz. Ukiachana kwamba Mbosso ameshawahi kufanya kazi na TanashaDonna ambayo ilikuwa inaitwa Lavi, lakini pia TanashaDonna anakuambia kwamba ndiyo Mbosso amefanya naye kazi na pia anamkubali, lakini Rayvanny pia anamkubali kinoma noma kuliko watu ambavyo wao wanavyofikiria. Na pia amesema kwamba anamkubali sana Rayvanny kwenye mahusiano yake, kwa sababu tumeona mahusiano ya Fahyvanny na Rayvanny yamekuwa yakipigwa vita sana, watu wengi wamekuwa wakiyazungumzia kutokana na vile ambavyo Nana aliweza kuja katika mapenzi ya mtu mzima Rayvanny na hivyo kusababisha mtafaruku mkubwa kati ya Vanny Boy na Fahyvanny kutokana na video ile ya I Love You ambayo mtu mzima Rayvanny aliweza kufanya na Nana. Basi ikasemekana kwamba Rayvanny aliweza kutembea na Nana katika video ile pale, na ndipo ambapo mambo mengi yalianza kutokea, watu wengi walianza kutukanana pale kati ya Rayvanny na Fahyvanny, kitu ambacho kikawa vibaya sana na kila mtu hajapenda, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda ile relationship ya Rayvanny na Fahyvanny, kitu ambacho watu wengi walifikiria ama waliomba sana relationship ile pale iliweze kurudi, kwa sababu pia watu hawa wawili wana mtoto wao ambao anaitwa Jeidani. Kwa hiyo watu wengi wakatamani warudi, kwa sababu bila hivyo mtoto wao angeweza kupata tabu sana katika kuhakikisha kwamba wanamlea vizuri. Lakini pia TanashaDonna ameweza kuwasifu sana kwa sababu wameonekana wakiwa strong enough, wameweza ku maintain kwa sababu matatizo yaliweza kutokea muda mfupi, lakini pia wakaweza kuyasolve muda mfupi, kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz huwa anashindwaga sana kusolve matatizo yake ya kimapenzi. Tunaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz akiachana na mtu, ujue kaachana na mtu, mtu huyo hapo hawezi kurudi tena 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 na tena, kitu ambacho kimekuwa ni kitu kibaya sana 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 kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz anashindwa kusolve mapenzi yake, lakini anashindwa na watoto wadogo kama wakina Vanny Boy, Rayvanny. Tumeona Rayvanny akiwa mtu ambaye ameweza kusolve mapenzi yake kirahisi kabisa kuliko watu ambavyo wao wameweza fikiria. Lakini watu wengi wakajiuliza ni kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz anashindwa kutulia na msichana mmoja, hivyo akishindwa mpaka na wafanyakazi wake kama akina Rayvanny wanaonekana kutokuwa na tamaa ya mapenzi kabisa ukimlinganisha na mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaendeshwa maisha yake na ndugu zake, na ndio maana anashindwa kufika Mbali katika mapenzi yake, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akisumbuliwa na ile sababu ya kusikiliza sana ndugu zake kuliko kumsikiliza sana mpenzi wake. Hivyo kukitokea varangati lolote kati ya mpenzi wake na ndugu yake, huo huaga mwisho kabisa wa mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz na yoyote ule ambaye atakuwa naye, kwa sababu tumeona hata TanashaDonna ameondoka kwa mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ya vile tu ama kwa kile kitu ambacho kilisemwa kwamba aliweza kushindana na mama mkwe wake ambaye ni mama Diamond, mama Dangote, mama D na Esma Platnumz, Esma Khan, ambapo kitu iko hapo bwana kimeweza kusababisha mapenzi ya mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch kuweza kusambaratika, kitu ambacho kila mmoja hajategemea kama ingetokea hivyo, kila mmoja hajapenda kitokee kitu kama hicho hapo, lakini bana, tunajua mapenzi hupanga Maulana, hivyo yakiamua kuondoka huondoka moja kwa moja, yakiamua kurudi basi hurudi moja kwa moja. Hivyo mtu mzima Diamond Platnumz ilitokea tu mapenzi yale kuondoka na kweli yakaondoka. Hivyo basi kitu kimekuwa kibaya sana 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 sana, na kimekuwa kitu hatari sana sana sana, na kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuelewa kama kweli mtu mzima Diamond Platnumz angeweza au kingeweza kumtokea, lakini ndio hivyo tena, kimeshatokea na mambo yamekuwa mengi sana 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 sana. Watu wengi lakini tukiachana na swala hilo hapo, watu wengi wamekuwa wakimpongeza TanashaDonna kwa sababu ni mtu ambaye ana vision na ni mtu ambaye anajua kabisa mtu huyu ni bora, mtu huyu si bora, kwa sababu TanashaDonna Oketch kitendo cha kumuona kwamba Rayvanny ni bora kuliko bosi wake Diamond Platnumz katika mapenzi ni kitu ambacho ni kweli ni cha kuzingatiwa kabisa, kwa sababu tunamuona Rayvanny hana shutuma zile ambazo mtu mzima Diamond anazo. Rayvanny amezaa zake na Fahyvanny peke yake, na wanaonekana kabisa kumjali mtoto wao hata kama akiwa na tofauti gani, lakini tumeona kwenye birthday Rayvanny ameweza kuibuka kwenye birthday ya Fahyvanny, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini kabisa Rayvanny na Fahyvanny hawapo sawa, lakini at the end of the day tumemwona Fahyvanny na Rayvanny wakifanya yao kabisa, na kitu ambacho kila mmoja alikipenda na kila mmoja alipenda sana kusema za ukweli. Na TanashaDonna amekuwa rafiki yake Fahyvanny sana, tumeona kabisa anachoposti TanashaDonna Fahyvanny huweza kucomment na kulike vile vile. Lakini pia TanashaDonna amekuwa pia shabiki mmoja pia wa Fahyvanny. Tumeona Fahyvanny akiposti kitu, TanashaDonna huenda kulike pia na kuweza kuposti chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona kabisa kuna ukaribu kati wa TanashaDonna na Fahyvanny, na kitu ambacho ni kizuri sana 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 kwa watu hao wawili, na kitu hiko hapo kinatakiwa kuigwa, kwamba lazima ukubali wale watu ambao wana tabia nzuri na tabia ambazo wewe unataka mtu wako awe kama vile. Shout out kwa TanashaDonna Oketch, shout out kwa Vanny Boy Rayvanny, shout out kwa hii Fahyvanny, shout out kwa Jaydan, shout out kwa Naseeb Junior. Ebana, mimi ni sign out. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini, halafu pia turn on notification.